Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Uhali gani mtazamaji wa MCL Digital, kipindi ni MCL Magazetini leo Februari 19 mwaka 2019, kukuletea matangazo haya studioni leo uko na mimi Harriet Makweta. Kama ilivyo kawaida, tunakuletea uchambuzi wa yaliyomo ndani ya magazeti ya MCL kwa siku ya leo Februari 19. Tumekuletea habari kemkem mezani na nitakusomea kama ifuatavyo. Tutaanza kuchambua gazeti la Mwananchi ambapo habari yetu kubwa kabisa inamzungumzia Nape. Nape kwa siku ya jana ameweza kuzungumza kuhusiana na mtu aliyemtolea bastola na amesema kwamba anafahamu wote waliopanga na kutekeleza kitendo kile na kwamba kwa upande wake yeye amewasamehe. Ili kuweza kupata habari hii kwa kina zaidi, tafadhali kamata nakala ya Mwananchi. Habari yetu ya pili ndani ya Mwananchi kwa siku ya leo inazungumzia Lipumba apata pigo la kwanza CUF. Ni baada ya kesi iliyofunguliwa na Maalim Seif, iliyofunguliwa na CUF ya Maalim Seif kuhusiana na bodi. Mahakama imesema kwamba haizitambui bodi hizo. Lakini habari yetu ya tatu ndani ya Mwananchi kwa siku ya leo inazungumzia maisha ya geto kwa watoto wa kike ni balaa. Ni habari gani hii kuhusiana na nini, geto la wapi, watoto wapi wa kike? Ukikamata ndani ya gazeti la Mwananchi utapata habari hii kwa kina zaidi. Tukigeukia yaliyomo ndani ya gazeti la Thecitizen, habari yetu kubwa kabisa inaelezea serikali yaipa shirika la maendeleo ya taifa NDC siku 30 kupitia upya mkataba wa dola bilioni 3 wa mradi wa chuma wa Mchuchumaliganga, la sivyo itaweza kuifutia leseni kampuni ya Kichina ambayo inamiliki mradi huu. Lakini habari yetu nyingine inazungumzia serikali inapanga kufungua vituo vya kuhudumia wawekezaji mpaka ngazi ya mikoa na wilaya nchi nzima. Lakini habari yetu ya tatu ni pigo la kwanza kwa Lipumba. Hii habari tumeikuta pia iko ndani ya gazeti la Mwananchi, imeweza kupewa uzito katika gazeti hilo. Tukigeukia yaliyomo ndani ya gazeti la Mwanaspoti ambalo ni maarufu kwa michezo na burudani, tunaarifiwa kuwa Simba imechora ramani ya ubingwa kuanza na Africa Lyon leo, lakini wabunge wa mwaga mamilioni Yanga. Lakini habari yetu nyingine inaelezea shahidi aeleza fedha za Simba namna ambavyo zilivyochotwa. Lakini tukigeukia katika anga za kimataifa ndani ya Mwanaspoti tunakutana na habari inayosema Zidane anatua Chelsea. Ni habari njema hii kwa mashabiki wa Chelsea. Hadi kufikia hapo tumefika tamati ya uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo ndani ya MCL. Ulikuwa nami Harriet Makweta. Ili uweze kupata nakala hizi, tafadhali tembelea meza mbalimbali uweze kupata Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Lakini unaweza kutembelea mitandao yetu kwa siku ya leo ili kuweza kupata habari pindi tu tunapoziweka mtandaoni. Zikitufikia tunaziweka mtandaoni, unazisoma papo kwa papo. Asanteni.